Katika kitabu cha Injili ya Luka, Biblia imeelezea wazi wazi ya kwamba kuna maisha baada ya kifo. Kuna maisha baada ya mtu kulala, kuna maisha baada ya mtu kuondoka katika uso wa dunia. Najua watu wengi wamekuwa wakizani kwamba hii ni hadithi na masimulizi tu ambayo watu wanasema kuna maisha baada ya kifo. Lakini ni uhalisia ambao upo, kwa sababu ukimsikiliza ndugu Branham anasema kwamba kifo ni kama daraja, kifo ni kama mlango ambao unakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo kifo ni kama sehemu pekee ambapo tunapita kwenda katika ulimwengu mwingine. Sasa kuna kitu ambacho lazima ukijue kabla hujaaga dunia. Katika maisha haya unapokuwa hai, kuna kusudi lako moja tu ambalo Mungu anataka ulifanye ili siku utakapolala aweze kukuchukua na kukuingiza katika ule ufalme wa mbingu. Ukisoma katika kitabu cha Injili ya Luka ambayo nimekwisha kuitaja hapo katika ile sura ya 16 ule mstari wa 19 mpaka 31. Biblia inaelezea waziwazi pale habari za Lazaro pamoja na ule tajiri. Ukiangalia tajiri alipolala alichukuliwa kwenda kuzimu, lakini Lazaro alipolala alichukuliwa na kwenda mbinguni. Umeona tofauti? Inamaanisha kuna matendo ambayo alikuwa anatenda Lazaro yaliyomfanya akaenda mbinguni, na kuna matendo aliyokuwa anafanya tajiri yakamfanya akaenda kuzimu. Jambo la kwanza ambalo ni kujua, kuna matendo ambayo unatenda yatakayo kuingiza mbinguni na kuna matendo unayotenda yatakayo kuingiza kuzimu. Lakini ukiachana na hayo yote, baada ya kuwa yule tajiri ameenda kuzimu, sawa, akainua macho yake juu, akamwona Lazaro ameketi kifuani kwa Ibrahimu. Akalia sana, akamwambia, baba yangu Ibrahimu, naomba muagize Lazaro anilete angalau hata tone la maji. Tone sio kikombe cha maji. Just imagine, tone la maji. Ni uburudishe ulimi wangu kwa sababu ninateseka sana. Lakini Ibrahimu akamwambia, kuna bonde kubwa kati yetu na kati yenu na sisi. Hapa hakuna mtu anaweza kavuka kaja kwenu, wala nyewe mwezi mkavuka mkaja kwetu. Umeona? Tajiri akalia sana. Tajiri akalia sana. Akasema, basi baba, naomba basi muagize Lazaro aende wapi? Aende duniani. Akamwambia, ndugu zangu wasije huku ambako mimi nimekuja. Wasije nao akateseka kama mimi ninavyoteseka hivi. Ibrahimu akamwambia jibu moja tu, akamwambia hivi, watakapomsikiliza Musa na manabii wengine, basi hawatoweza kuja huko kuliko wewe. Umeona? Hapa akamwambia watakapomsikiliza sijui Kristo, watakapo wasikiliza manabii na kumsikiliza Musa hawatoweza kuingia huko. Nitaka kusema nini leo? Kabla hujafariki, kabla hujaaga dunia, kabla hujakufa, kabla hujaani whatever the case ambavyo labda lugha itakavyokaa, ila kabla hujaaga dunia, ndugu yangu, unatakiwa kujua kitu kimoja. Kumwamini Mungu, kumwamini Baba, kumwamini Roho Mtakatifu, kumwamini Mwana, hiyo haitoshi kukufanya uwe salama kwamba utaingia mbinguni. Bado kuna makala nilitanguliza kusema kwamba mambo mawili yanakukamilisha kuwa Mkristo. Naamini utaipata kwenye akaunti zangu. Sawa. Unapotaka kuingia mbinguni, sawa, jambo pekee ambalo unatakiwa kulijua ambalo kabla hujafa ulijue ni kumwamini nabii. Ndio maana Ibrahimu alimwambia utakapo wasikiliza manabii, sawa, wengine ndipo atakapogoma, hawatoingia kuzimu. Mungu anamwagiza nabii kutoa siri za ulimwengu. Nabii ni mlango ambao Mungu anauleta kwa wanadamu wapite kuingia. Ukiangalia Kristo alipokuwepo duniani, yeye alikuwa ni nabii kwa wakati ule. Sawa? Yeye ndo akafanyika mlango wa kuingia mbinguni. Kwa usingemwamini Yesu kwa wakati ule alipokuwepo, wakina Petro na watu wengine, ilibidi wamwamini Yesu kwa wakati ule, alikuwa nabii kwa wakati ule, aweze kuweze kuingia mbinguni. Ndio maana hata Yesu akasema mimi ni mlango. Sawa? Kwa hiyo wakati wa Paulo ilibidi umwamini Paulo ili uweze kuingia wapi? Mbinguni. Na wakati huu ambao tunaishi ni wakati wa nabii wetu kipenzi William Marrion Branham, ambaye huyo ndo mlango wa kutuingiza wapi? Mbinguni. Bila yeye huwezi ukaingia mbinguni. Kwa hiyo kwa karne hii nisianze kuzungusha sana. Kwa karne hii bila kumwamini William Marrion Branham hauwezi ukaingia mbinguni. Bila kuwa mmoja wa wale waliomwamini Branham Mbingu utaisikia tu kwenye video, kwa sababu nabii ndiye amekuja kutuonyesha kwamba Mungu anataka ufanye moja, ufanye mbili ili uweze kuingia mbinguni. Sasa huyo aliyeagizwa kukuletea njia ya kwenda mbinguni umemkataa. Sasa unahisi utaingilia wapi? Kwa sababu Biblia ile, Biblia hii tunayoisoma kila siku, Biblia hii imejaa mambo mengi ya asili ambayo yanahitajika nabii aweze kuyafafanua, yanahitajika nabii aweze kuyaelezea, kwa sababu Biblia ilivyotengenezwa au ilivyoandikwa inakizi kila kizazi. Watu wa Paulo walipokuwa wanasoma Biblia, wakati anaandika zile nyaraka, ilikuwa zinafaa kwa wakati wao. Wakaja watu wakina Martin, wakina Wesley, wakina Kolumba, wote walikuwa wakisoma, zilikuwa ni nini? Zinafaa kwa wakati wao. Sawa. Ukija wakati yaani kila wakati, kila kizazi, nabii Biblia hii inakuwa inakizi wakati huo. Kwa na wakati wetu tulipo, Biblia hii inakizi vigezo kwa wakati wetu. Ila inahitajika nabii atufafanulie, atufunulie yale ambayo yameandikwa huko. Kwa sababu kusoma kitabu cha Amosi na Mungu anasema kabisa kwamba sitofanya siri zozote bila kuwajulisha watumishi wangu manabii. Kwa nabii ndiye anayekuja kutuonyesha siri ambazo zipo katika Biblia. Sasa na moja ya zile siri ambazo nabii anatuelezea ndo zile siri zinazotuchukua sisi na kutuingiza mbinguni. Sasa just imagine zile siri ambazo zinatuingiza mbinguni anazoleta yule nabii, wewe haujaziamini. Wewe unahisi utaingia mbinguni? Hautaingia mbinguni. Watu wa Nuhu nao walikuwa hivyo hivyo, walikuwa muamini Yehova lakini wakakataa kumwamini Nuhu. Sawa. Angalia wale watu wa Misri waliokuwa wanaamini Yehova wanamkataa Musa, wakina Kora na kina Dathani. Sio kwamba walikuwa muamini Mungu, walikuwa wanamwamini Mungu sana. Walikuwa wanamwamini hilo Mungu, hilo utambue. Lakini ilibidi wamwamini na nani? Na Musa. Wamwamini Musa ili waweze kutoka nchi ya Misri waende Kanaani. Lakini wakaanza kuona Musa mbona kama ana kikwazo. Ndivyo watu sasa wanaona kwamba eti kwamba haiwezekani kuwa na nabii. Hapana, bila nabii ndugu zangu hatuko salama. Na wewe utakuja utaenda sehemu ile ambayo yule tajiri alikuwa analia sana. Kwa tukiwa hai ni wakati pekee wa kumtafuta Mungu, kumwamini Mungu, hiyo sawa. Kisha umuombe huyo Mungu akufunulie, akuonyeshe ni yupi ambaye ni nabii. Sawa? Ndio maana ukiangalia Kornelio alimwamini sana Kristo mpaka Mungu mwenyewe akampenda. Lakini ilibidi amuone nani? Nabii kwa wakati wao ambao alikuwa ni Petro. Mungu akamwelekeza, nenda kamuone Petro, atakupa utaratibu wote. Sawa? Kwa wewe mwenyewe unayemwamini Kristo, Yesu Kristo lazima atafanya vile alivyofanya mwanzo. Hawezi akabadilika. Kama alionyesha wale watumishi, basi na wewe iko siku atakuonyesha. Na wewe atakuonyesha kwamba mfuate nabii ili uweze kuona ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo kabla hatujaaga dunia, wapenzi ndugu zangu ambao mnanisikiliza, naomba sana uweze kuyajua haya. Bila nabii hautoweza kuingia mbinguni. Bila nabii hautoweza kuona uso halisi wa Mungu. Bila nabii hauwezi ukazijua siri ambazo Mungu anazileta kwa kizazi hiki. Kwa hiyo nabii ni wa msingi sana, nabii ni wa muhimu sana. Hayo ndo mambo ambayo nilikuwa napanga tuzungumze siku ya leo, na Mungu aliyojalia. Ni dakika chache, lakini naamini zitakufanya ubarikiwe na uweze kuona uweza na ukuu wa Mungu. Yangu ni hayo siku ya leo, na mwanangu Yesu Kristo akubariki sana. Uwe na wakati mwema na usikilizaji mwema. Usisahau kucomment, kushare, pia kusubscribe kwa wale wote ambao hawajasubscribe channel hii. Usibinye alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mafunzo mengi ambayo yatakuingiza mbinguni. Naitwa EmmanuelZaya na Mungu akubariki.